Mungu ni mwema kila wakati. Ndugu zangu wapendwa, taifa la Mungu, somo hili la kwanza tulilolisikia ni juu ya Stefano ambaye alikuwa kati ya mashemasi saba, na leo anapoongea juu ya habari za ufufuko wa Kristo, anaona mbingu zimefunguka na anashuhudia mbele ya wale waliokuwa hadhira yake, na wanapomsikia wanamsikiliza mwanzoni vema, lakini inapofikia kutaja juu ya kwamba Kristo alifufuka katika wafu, wanaziba masikio yao, na wanaziba masikio kwa sababu hawakupenda kusikia tena habari kwamba Kristo amefufuka na kwamba ameshinda dhambi na mauti, na kwamba ingawa aliuawa na wale waliomuua walikuwa pale, basi inawauma wafu ili aweze kushiriki ufufuko wa mbinguni pamoja na malaika wake. Ndugu zangu wapendwa, Stefano anapouawa anasamehe. Katikati ya mateso makali, Stefano anasali na anasema, Baba, usiwahesabie dhambi hii. Si rahisi mtu anayeteseka kutarajia asamehe na kuombea anayemuua. Labda angemtukana, labda angechukua naye mawe awapige, lakini Stefano anaushinda ubaya kwa wema. Ndugu zangu wapendwa, hata Yesu alipokuwa juu ya msalaba katika Luka 23 mstari wa 34 akasema, Baba wasamehe kwa kuwa hawajui wanalotenda. Somo la pili linaeleza juu ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo, lakini ni ujio ambao unakuja na ujira. Anasema kila mtu atapata ujira kadiri ya matendo yake. Naja upesi. Na anarudia neno hilo mara mbili, naja upesi, kiasi kwamba anaposema vile yako mawili. Ishu ni kwamba akija tutakuwa upande wa wale watakaopata taji au tutakuwa katika ule upande watakaopata adhabu. Maana anasema naja upesi, kila mtu atazawadiwa kadiri ya matendo yake. Ndio maana Yoshua bin Sira sura 21 mstari wa kwanza hadi wa 3 anasema ikatae dhambi, ogopa dhambi kama nyoka. Moja ya vitu ambavyo vitaweza kutuzuia kupata wokovu ikawa Kristo amefufuka ni dhambi. Hilo ndilo kubwa, ndugu zangu wapendwa. Ukienda pale Mlimani City, ukitaka kuingia kwenye ule mlango uingie kule ndani ufanye shopping, utakuta maskari wapo pale. Ukiwa umeweka vitu mfukoni, kwanza unaambiwa weka begi kwenye hii blazer, unaingia. Ukiingia tu ukiwa na vitu ambavyo hawataki uingie nayo, alamu inalia, askari wanakurudisha, wanakuambia ingia tena. Mimi napata picha hata mbingu itakuwa hivi. Mungu sio kama dikteta, ila tu vile tulivyobeba havitaruhusu kuingia kwenye lango la Yerusalemu. Na neno la somo la pili linasema wataingia kwa milango halali ya Yerusalemu. Hawataingia kupitia madirishani, hawataingia kwa mlango mwingine wa uani, bali kwa milango yake halisi. Ndugu zangu wapendwa, kwa kweli tujitahidi hapa duniani kwa sababu anakuja upesi. Amerudia mara mbili, naja upesi. Na sisi tutie njoo Bwana Yesu, njoo Bwana Yesu, naja upesi. Mchumba anakuambia naja upesi. Mtoto anakuambia naja upesi, azaliwe. UE inakwambia wewe mwanafunzi naja upesi. Ufanye maandalizi ndugu zangu wapendwa. Ukifanya maandalizi hutapanic. Kwa kweli mara nyingi tunakwama kwa sababu maandalizi tunakuja kufanya mwishoni, lakini ukiwa proactive ukafanya maandalizi mapema, bila shaka mambo yatakuwa tofauti. Na hata wokovu, tukifanya maandalizi muda tunaoishi hapa duniani, kwa vile tu wasafiri, mbingu ni ya kwetu, kwa sababu tumepewa dhamana na tumenunuliwa kwa damu ya Yesu inayotuletea wokovu. Hivyo kila mmoja wetu awajibike. Kulikuwa kuna baba mmoja alikuwa na mtoto wake, alikuwa anasoma sijui ni chuo kikuu, akamwambia mwanangu, mimi nitakupa, alikuwa anataka kununulia gari fulani, sijui ni gari aina ya Jeep au ni kitu gani, lakini gari moja ya kifahari. Akamwambia mimi nitakununulia gari utakapomaliza, ukipata B, akamwambia tu B plus, B, alafu ukinyoa hizo nywele. Basi mtoto akasema nitajitahidi, akajitahidi akapata B, lakini nywele hakunyoa. Baba akamwambia sawa, bado sharti moja hujatimiza ili niweze kukununulia. Mtoto naye alikuwa amesoma Biblia vizuri, akamwambia baba, papa, Yesu hakunyoa nywele na Yohane Mbatizaji hakunyoa nywele. Basi na baba akamwambia ndio, hata hao walitembea kwa miguu, kwa hiyo na wewe unataka kutembea kwa sababu ni haki na haki, haki na wajibu. Utapata mafao ukifanya kazi vizuri, ingawa wokovu ni bure. Hata kwenye somo la pili anasema njooni mnywe bila fedha na bila dhahabu, lakini kuna jitihada hata ya kuchota hayo maji uweze kuyanywa hapa duniani. Kama tunaenda kwenye bomba la maji, lazima angalau tufungue, tufanye jitihada fulani, ingawa yote tunapewa bure, kwa sababu tumeshahesabiwa wokovu na Bwana Yesu. Sehemu la pili anaeleza juu ya habari ya umoja. Yesu alipokuwa bado sala yake kubwa, na ni moja ya sala aliyosali ndefu katika Yohana 17, ni Umoja. Anasema Baba, nawaombea wawe wamoja, wawe kitu kimoja kama vile mimi nilivyo mmoja nao. Anasema katika Yohana 10 mstari wa 30, mimi na Baba tu wamoja. Umoja ndugu zangu ni nguvu, mtengano ni udhaifu. Watu wanaoungana wakishiriki katika mambo ya umoja wanabarikiwa sana. Lakini kama hamna umoja, hata kama friji imejaa chakula, hata kama nguo zimejaa kabatini, ndugu zangu, kuna simanzi, kuna uchungu, haina raha. Lakini kama kuna umoja, mnaimba wimbo mmoja na mnacheza ngoma moja, kwa sababu kuna umoja mle ndani. Kama tunaendelea hapa duniani, kwa vile tu familia ya Yesu, tunaalikwa tuwe na umoja. Na kuna mwalimu mmoja aliwahi kusema, unaweza kumchagua rafiki lakini huwezi kumchagua jirani. Si lazima awe wa damu moja, lakini unaweza kuchagua rafiki anatoka hata Iringa au anatoka Mbeya, lakini jirani yako yuko pale, nyumba ikiungua, huyo ndiye atakuja haraka kuzima kabla hata baba hajaja. Kwa hiyo hapa duniani, kwa vile dunia hii inatusaidia kuwa idumu ule umoja, alivyosema Nyerere, all humanity is one, all humanity is one. Tuendelee kudumu katika umoja anaouombea Yesu, kwa vile familia ya kwanza ya umoja ni yeye, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ukiangalia wale watoto wa Utoto Mtakatifu, wana salamu yao, wanasalimiana, wanasema Utoto Mtakatifu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu daima. Mtoto kwa Yesu mtoto na umoja. Lakini na huko wanasema Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Zile nafsi ziko tofauti katika kazi zao, lakini umungu ni ule ule mmoja. Common denominator ni umungu. Yesu ni Mungu, Baba ni Mungu na Roho Mtakatifu ni Mungu, lakini wana umoja usiogawanyika, wana umoja ambao wanasaidiana. Ndugu zangu wapendwa, tukirudi kwenye maisha yetu ya kawaida, kuna watu ambao wanaishi imani kwa mazoea. Ni kama mtu anakuta anasema barabara ya Pugu Road. Sasa barabara ya Pugu Road, ukisema road ina maana ni barabara. Anaishi imani labda kwa mazoea. Nilikumbuka mkoa mmoja, mimi sio msomaji wa magazeti sana, lakini nilisoma gazeti moja la Mwananchi tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka huu. Kulipotokea wivu wa mapenzi, mwanaume mmoja akamshuku mke wake, sio alimshuku au alipata evidence, akaenda akamkuta akitengeneza dawa ya majani ya miti, sijui sumu kali kiasi gani, sijui ni mwage au ni nini, akaitengeneza akamnywesha mke wake, akamuua. Alafu akatoka akaenda akamchukua mke wa jirani ambaye alikuwa rafiki yake huyo, akamwambia huyu ndio alimdanganya mke wangu. Akamwambia mke wake, naomba niongee naye kidogo. Kumbe alikuwa anapanga bwana, amejificha kwenye nguo, akalichukua akamcharanga vipande vipande, akamuua. Alikuwa anaitwa Salma, Mungu amweke mahali pema peponi. Alafu haikutosha, aliporudi nyumbani akachukua tena sumu iliyobakia akanywa yeye mwenyewe akafa. Maskari walipokuja wakakuta wote wamelala pale, yeye na mke wake. Salma alikuwa amejificha. Sasa tukose wote, hiyo ndio ilikuwa sera ya huyu. Akaondoa maisha na yeye mwenyewe akaondoa maisha, akakataa ugali wa muhogo, akakataa kuona jua, kuona mwanga wa jua. Sasa Mungu si atakuuliza nani amekwambia uje kabla? Maana ikatokea usiende kabla. Tunajua tutafika siku tutaondoka, lakini tusiondoke, maana Mungu anaweza kuambia mbona umeondoka kabla sijafika. Ndugu zangu wapendwa, kama tukipendana tutasamehe, kama Stefano amemsamehe adui, amemsamehe adui zake ingawa ni katika vitabu vyote. Sasa huyu ingawa amekosewa, ameona tu amalize. Ndugu zangu wapendwa, ukisoma Waefeso sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 6, anasema tuna imani moja, ubatizo mmoja na Kristo mmoja. Na kwenye mstari wa 13 anasema tulifungwa katika cheo na kifungo cha upendo katika imani moja na amani. Tudumu katika amani, tuendelee kusimama katika maisha ya utakatifu, tukichukuliana matatizo yetu na mahangaiko yetu, tujitahidi kuushinda ubaya kwa wema kama alivyofanya Stefano. Umoja utakuwepo. Kwa sababu ndugu zangu, mambo yanayoleta vita yana gharama kubwa mno. Kwenye takwimu walizopiga bajeti wamesema gharama ya vita inayotumika ni trilioni 19.1 paundi zinazotumika tu kwa mambo ya vita, kuwatunza wale waliojeruhiwa na watu wale wanaokufa. Kama kuna umoja, haya yasingetokea. Kama kuna msamaha, haya hayawezi kutokea. Hata yakitokea yatapungua, kwa sababu kuna umoja katika Kristo. Tunaposali na sadiki, kuna sala tunasali mwishoni yale maneno kwenye alama nne za kanisa, tunasema nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume. Kwa hiyo moja imewekwa nambari 1, namba ya kwanza kabisa. Moja, kanisa ni moja. Na mimi nawashukuru kwa sababu kwa hili kanisa la hapa Chuo Kikuu mmeonyesha umoja, hata mmejenga kanisa la Changanyikeni, sasa ni parokia kwa sababu ya umoja wenu. Sio Changanyikeni, hapana, Changanyikiweni, bali Changanyikeni. Mmejenga hilo kanisa. Hapa nyuma mnajenga kituo cha watoto wa madhehebu mbalimbali yaliyoungana katika umoja, ingawa mwingine ni Lutheran na mwingine labda ni Anglican, Lakini kwa umoja wenu mmepandisha hii ghorofa, na naomba kazi mlioianzisha msiiache njiani, ili msije mkaambiwa mlianza na hamkumaliza. Kwa umoja na kwa neema ya Mungu anapowajalia nafasi na wepesi, akabariki kazi zenu, mtaenda kufaulu kwa ajili ya sifa